Uga hapa kwa ajili yako, usikae mbali.
Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, namaanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kukusogezea uchambuzi wa tamthilia inayofahamika kwa jina la An Enemy of the People, ambapo mwandishi wa tamthilia yetu anafahamika kwa jina la Henrik Ibsen na mandhari ya kitabu chetu ni Southern Part of Norway, Norway ya South. Katika kitabu chetu An Enemy of the People, kabla hatujaanza kukisoma mpenzi msikilizaji, ningependa nikuelezee story japo kwa ufupi kwamba An Enemy of the People story yake japo kwa ufupi kwamba kitabu kimekaeje. Mpenzi msikilizaji, hichi kitabu kuna mhusika anaitwa Dr. Stockman ambaye ndiye mhusika mkuu wa hichi kitabu. Dr. Stockman ni nani? Dr. Stockman ni baba wa watoto watatu ambaye ni Petra, Morten and Eilev. Lakini pia Dr. Stockman ni mtu ambaye ameoa na mkewe anafahamika kwa jina la Catherine. Dr. Stockman kazi yake yeye ni dokta na alikuja na idea, yani wazo la kujenga kitu kinachoitwa spa bath. Spa bath ni nini? Spa bath ni place ambayo watu wataweza waka keep water na itaweza ikawa ni space ambayo ina interact hata tourist, yani wale watalii kuja kutembelea katika hiyo mandhari ambayo wao wanaita ni spa bath. Lakini kitaalam tutakuja kuifasiri spa bath ilikuwa ina symbolize nini. Naam, kwa Dr. Stockman alikuja na idea ya kuconstruct, ya kujenga kitu kinachoitwa spa bath, ambayo spa bath itakuwa ina manufaa makubwa sana pale southern part of Norway. Baada ya kuja na ile idea akamshirikisha kaka yake ambaye ndiye meya wa ule mji ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Peter Stockman. Baada ya kumpa hilo wazo Peter Stockman, ndipo alipoweza kujenga spa bath. Na spa bath ilikuwa ni nzuri, watu wakawa wanaipenda na watu wakaanza kutumia maji yaliyokuwa yakipatikana pale katika ile spa bath. Lakini baada ya siku kwenda siku nyingi kupita, Dr. Stockman kwa kuwa ni dokta akafanya uchunguzi na akafanya investigation katika yale maji, akagundua yamekuwa contaminated with virus, kwamba kuna baadhi ya mabomba ambayo yanatoka kwenye kiwanda cha ngozi yanaingiza uchafu katika spa bath na mwisho wa siku watu wanakunywa maji yenye vimelea. Hivyo ikabidi arudishe wazo lingine tena kwa meya kwamba waweze kubomoa ile spa bath kwani ina madhara makubwa kwa watu. Hapo ndipo kilipokuwa chanzo cha matatizo yetu. Lakini tunaona kabisa Dr. Stockman anakuwa supported na watu kama Hovstad, Billing na Aslaksen. Hao walikuwa ni members of the Herald, watu ambao wanafanya kazi katika tuseme kama ni waandishi wa habari, wachapishaji wa habari. Wote wanamsupport Dr. Stockman kwa kile alichokigundua. Na wakamshawishi basi, ni kweli wakaungana naye katika ile wazo la kwenda kubomoa ile spa bath au kutoa zile tunnels, yani yale mabomba ambayo yalikuwa yanapeleka uchafu katika spa bath ambayo yanatengeneza virus mpaka watu wanakunywa maji ambayo yamechafuka. Lakini tukumbuke Peter Stockman ambao ni meya sasa, ambaye ndiye ana cheo kikubwa, alikuwa ana interest pale, alikuwa ana shares zake pale, kwa akaona kubomoa ile spa bath kutokana na ubinafsi wake akagoma, akishirikiana na watu wengine kama kina Morten Kiil. Tukumbuke Morten Kiil alikuwa ni baba mzazi wa Catherine ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa kile kiwanda kinachopeleka virus katika spa bath. Ndipo akajikuta wanagoma na wanamwambia Dr. Stockman, ukiendelea na harakati zako za kutaka kutuchafua, kusema kwamba spa bath ni kitu ambacho kimeharibika na watu wasikitumie, basi tutakufanyia kitu kibaya. Na mwisho wa siku tunaona Dr. Stockman watoto wake wanafukuzwa shule, yeye mwenyewe anafukuzwa kazi, lakini pia mwanaye ambaye alikuwa anaitwa Petra alikuwa ni mwalimu lakini anafukuzwa kazi, na mwisho wa siku hata ile nyumba aliyokuwa anaishi landlord anapewa oda, anamfukuza Dr. Stockman. Lakini sababu ya kufukuzwa ni nini? Kutaka kusema ukweli kuhusiana na kuchafuliwa kwa maji. Lakini hata solid majority, hata halaiki ya watu wakamuona huyu mtu ni adui, kwa nini atubomolee kisiwa chetu cha maji? Na ndio maana hichi kitabu kinaitwa An Enemy of the People, kwa sababu watu waliaminishwa kwamba huyu Dr. Stockman ni adui wa watu, lakini kiuhalisia Dr. Stockman sio enemy of the people, ila ni friend of the people. Tutakuja kuona hapo mbele tukianza kufanya uchambuzi. Lakini mwisho wa siku Dr. Stockman akaamua kuanzisha shule ya kwake yeye binafsi na akasema maneno yafuatayo: the strongest man in the world is the one who stand alone, kwamba mtu imara pekee katika hii dunia ni yule atakayeweza kusimama mwenyewe. Je, unadhani ni nini ambacho Dr. Stockman alimaanisha kwa kusema kauli hii? Ungana nami Teacher Hassan Lemunje katika uchambuzi wa fani na maudhui katika kitabu cha An Enemy of the People written by Henrik Ibsen. Dear listener, in analyzing any little work, we are going to pass through form and content. And now, I would like to pass with you in characters found in your book. Kwa sasa mpenzi msikilizaji, ningependa nikupitishe tuwaone wahusika ambao wametokea katika hichi kitabu chetu. So, An Enemy of the People is a play caught eyes of many African people to fight so as to reveal the truth, kwamba hichi ni kitabu ambacho kinashika macho ya Afrika na kuwataka wapigane kwa ajili ya kusema ukweli. Na wahusika ambao wamejitokeza katika kitabu chetu ni hawa wafuatao. First we have Dr. Thomas Stockman. Dr. Thomas Stockman ni miongoni mwa wahusika ambaye ni protagonist, mhusika ambaye anafaa kuigwa katika play yetu. Who is Dr. Stockman? Dr. Stockman ni nani? Dr. Stockman is a medical doctor in the municipal. Huyu kwanza ni daktari pale anafahamika, lakini he is the Catherine husband and father of Petra, Morten and Eilif. Lakini pia ni mume wa Catherine, lakini pia ni baba wa watoto watatu ambao ni Petra, Morten and Eilif. And also he is the young brother of Peter Stockman, the mayor of Municipal Authority. Lakini pia kaka yake ndiye anayefahamika kwa jina la Peter Stockman ambaye ndiye meya wako kwenye ile manispaa. He is a friend of Mr. Hovstad, Mr. Billing, but his two letters they turn against him. Lakini pia huyu ni rafiki wa Hovstad na Mr. Billing ambao hawa walikuwa ni waandishi wa habari, lakini baadaye walikuja wakamgeuka. Kwa nini walimgeuka? Tutakuja kuona hapo mbele. And also he provides the idea of construction of spa bath. Dr. Stockman ndiye mtu ambaye alitoa idea ya kujengwa kwa ile spa bath. He conducted research that showed that the pipes that supply water into the spa bath has contaminated with the disease causing microbes. Kwamba yeye ndiye aliyefanya investigation katika zile pipes ambazo zina supply maji katika spa bath na akagundua kwamba yamekuwa contaminated, yani yamechafuliwa na yanasababisha vimelea ambavyo vinaleta magonjwa. After the discovery, he find himself in trouble with municipal authority which finally dismiss him from work. Lakini baada ya kudiscover, yani baada ya kugundua kwamba yale maji yamechafuliwa, ndicho kikawa chanzo cha migogoro na mwisho wa siku anafukuzwa kazi. He is called an enemy of the people after telling the people the truth about the contaminated spa bath. Anaitwa adui wa watu kwa kuwaambia watu ukweli kuhusiana na maji yaliyochafuliwa. He is patriotic because he does not love the interest of few people but he love the interest of majority in his country. Huyu mtu ni mzalendo kwani hapendelei manufaa ya watu wachache, lakini anapendelea manufaa ya watu wengi. People like Dr. Stockman who have determination are very few in our contemporary society. Lakini tukumbuke pia watu kama Dr. Stockman katika jamii zetu ni wapo wachache mno. Kwa sababu gani? Watu wengi sana huwa wanaogopa kusema ukweli, ndio maana Dr. Stockman akajiita yeye ni strongest man. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Mr. Hovstad. Who is Hovstad? This is the editor of the Herald newspaper. Huyu ni mhariri pale Herald ambako wenyewe wanajihusisha na uchapishaji wa magazeti. He is a friend of Dr. Stockman before betrays Dr. Stockman in favor of Mayor. Lakini yeye ni rafiki wa Dr. Stockman kabla ya kumsaliti kwenda upande wa Mayor. We can say that he is among of the cheap journalists who can easily be bought by the people who have money or political power. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mr. Hovstad ni miongoni mwa watu ambao waandishi wa habari ambao wanajirahisisha, wanaweza kununuliwa kiurahisi na watu wenye madaraka au watu wenye nguvu ya kisiasa. Moreover, he is coward because he is afraid of the authority even when he expected to be a strong and firm. Lakini huyu mtu pia ni muoga kwani anaogopa madaraka ya meya kwa kushindwa kumsaidia Dr. Stockman. He is a hypocrite because he does not practice what he preach. Lakini pia mtu huyu ni mnafiki kwani anafanya kile ambacho hakizungumzi. Alizungumza atamsaidia Dr. Stockman lakini hakumsaidia. He the one who mobilized people to call Dr. Stockman an enemy of the people. Lakini ikumbukwe kuwa huyu ni miongoni mwa watu ambao walishawishi majority, yani raia, wamuite Dr. Stockman ni adui wa watu.
Another character in our book is known as Mr. Billing. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Mr. Billing. He is sub-editor of the Herald, lakini huyu pia ni mhariri pale Herald. Like Mr. Hovstad, he was the first the friend of Dr. Stockman, but later he changed in the side with the authority. Mwanzo kabisa alikuwa ni rafiki wa Dr. Stockman na aliahidi kumsaidia katika harakati za kufichua ukweli, lakini baadaye alikuja akabadilika kwa kuhofia madaraka ambayo alikuwa nayo meya. He reported to have applied for a job in the municipal authority, lakini inasemekana kwamba alikuwa ameshaomba kazi manispaa, kwa aliamini akimsaidia Dr. Stockman anaweza akakosa ile ajira yake ambayo alikuwa ameshaiomba. Another character in our book is known as Peter Stockman. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Peter Stockman. Who is Peter Stockman? This is Dr. Stockman brother and the mayor of the municipal council. Huyu ndiye kaka wa Dr. Stockman lakini pia ndiye meya wa mji. Despite above 30 in age, he is unmarried. Japokuwa na miaka zaidi ya 30 lakini tunaambiwa hajaoa. He is among the selfish leaders who only think about pleasing people with money. Ni miongoni mwa viongozi ambao ni wabinafsi au wanaopenda kuwashawishi watu kwa kutumia fedha zao. Despite of being told about the danger of the contaminated spa bath, he does not care. Instead, his conflict with Dr. Stockman because of discovery. Japokuwa alikuwa amepewa taarifa kuhusiana na kuchafuka kwa yale maji katika spa bath, lakini yeye hakujali, anajikuta anaingia katika mgogoro na Dr. Stockman juu ya ugunduzi ambao alikuwa ameufanya. And also he asks the editor of the Herald to stop publishing Dr. Stockman article in the newspaper. By so doing he interfered with the freedom of press. Lakini pia mhusika huyu ndiye anayewataka wahariri waache kuchapisha ile article ambayo alienda nayo Dr. Stockman yenye kuelezea ukweli juu ya kuchafuliwa kwa maji katika spa bath. Kwa hiyo hapa mwandishi anaonyesha ni jinsi gani huyu meya anaingilia freedom of press, anaingilia uhuru wa habari. He is hypocrite because he advised Dr. Stockman to lie. Lakini pia mhusika huyu ni mnafiki kwani alikuwa anamlazimisha Dr. Stockman adanganye, asiseme ukweli kwa majority. Another character in our book is known as Mr. Aslaksen. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Mr. Aslaksen. He the master printer of the Herald newspaper and chairman of the Household Association. Mhusika huyu pia ni mhariri katika Herald, lakini pia ndiye mwenyekiti wa Household Association. At first he promised to support Dr. Stockman after the discovery, lakini mwanzoni kabisa ukurasa wa 29 anaonekana kumsupport Dr. Stockman juu ya kile ambacho amekigundua. And also he is conformist because he does not want offered people in authority. When Dr. Stockman presented the lecture, he runs to the meeting in favor of municipal authority. Lakini mhusika huyu pia ni mnafiki kwani inaonekana kabisa pale ambapo Dr. Stockman anatoa hotuba yake kuhusiana na kuchafuliwa kwa maji, yeye alikimbia kwenye ule mkutano. He also is the one who asked people to vote declaring Dr. Stockman as an enemy of the people. Lakini pia huyu ni mhusika ambaye alijihusisha na kuwaomba watu wapige kura kumpigia Dr. Stockman kama ni adui wa watu. Another character in our book is known as Catherine. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Catherine. Who is Catherine? She is Dr. Stockman wife and mother of Petra, Eilif and Morten. Huyu ni mke wa Dr. Stockman lakini pia ni mama wa Petra, Eilif pamoja na Morten. She is kind, hospitable. This evidenced by the way she treats the guest. Mhusika huyu ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ni ana ukarimu wa hali ya juu mno, na hii imejidhihirisha kwa jinsi ambavyo alikuwa akiwakarimu wageni pale mwanzoni kabisa wa kitabu. As a good mother, she thinks about the fate her children of their father is dismissed from work. Kama akiwa kama mama bora anaumia jinsi ambavyo mume wake anafukuzwa kazi, kwa akawa anafikiria watoto wataishije. That is why she begged her husband to think about the children when talking about discovery. Ndipo anajikuta anamshawishi sasa mumewe afikirie kuhusu watoto, asiangalie ile discovering anaoifanya. At last she joins her husband in the struggle, lakini mwisho kabisa akahamia upande wa mume wake kuungana naye katika yale mapambano. This is when she discovered that her husband is almost single-handed.
Hii ni baada ya kugundua kwamba mumewe amebakia peke yake. Kama ukipitia ukurasa wa 67 anasema "I will stand by you, Thomas", kwamba alimwambia Thomas, kwa sasa nitasimama upande wako. So the playwright show woman who support their husband in various struggle, kwamba mwandishi kajaribu kuonesha ni kwa jinsi gani wanawake wanaweza wakasaidia waume zao katika mapambano. Another character in our book is known as Petra. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Petra. Who is Petra, by the way? This is Dr. Stockmann daughter working as a teacher. Huyu ni mtoto wa Dr. Stockmann ambaye anafanya kazi kama mwalimu. She is very hardworking as she work for more hours. Huyu ni mwanadada ambaye ni mchapakazi, kwani alikuwa anafanya kazi kwa masaa mengi mpaka yale ni extra hours. Ukipitia ukurasa wa 14 waweza ukaona. And also she supports her father in struggle for people's welfare. Lakini pia anamsapoti baba yake katika kupigania haki za watu. She dismissed from school where she was teaching because of her father position. Lakini kutokana na harakati za baba yake anajikuta naye mwenyewe akifukuzwa kazi yake ya ualimu. Another character in a book is known as Morten Kiil. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Morten Kiil. He is the Catherine father, which means he is Dr. Stockmann father-in-law. Huyu ndiye baba wa Catherine, kwa hiyo inamaanisha ni baba mkwe wa Dr. Stockmann. He is among of the owners of the tanneries. Lakini huyu ni miongoni mwa wale wamiliki wa vile viwanda ambavyo vinapeleka maji machafu katika spa bath. He was also the member of the municipal council and he was dismissed from the municipal council out of jealous. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa memba katika baraza kuu la manispaa, lakini alikuja kufukuzwa kazi kutokana na jealous ambazo zilikuwa zikiendelea. That is why he is very happy with Dr. Stockmann discovered. Ndio maana mwanzoni kabisa alikuwa akifurahia Dr. Stockmann kwa kile alichokigundua, thinking it will help him to fight against those who dismissed him from municipal council, kwamba akaa anafikiri kwamba itakuwa ni njia ya kupigana na wale ambao wamemfukuza kazi. Ukipitia ukurasa wa 24 habari hizo utaweza ukaziona. But he later turns against Dr. Stockmann after discovering that Dr. Stockmann discovered not good to him as a tunnel owner. Kwamba lakini baadaye alikuja akambadilikia tena Dr. Stockmann baada ya kugundua ule ugunduzi wake pia naye unamhusu, kwani naye ni miongoni mwa watu wanaomiliki zile tunnel. Another character in our book is known as Eilif and Morten. Wahusika wengine ni kama Eilif pamoja na Morten. The Dr. Stockmann boys ni watoto wa kiume wa Dr. Stockmann. Eilif is aged 13 while Morten is 10. Hiyo ndio umri wao waliokuwa nayo. Because of their father is in conflict with the authority, they are expelled from school. Kutokana na baba yao kuwa na mgogoro na serikali, wanajikuta wanafukuzwa shule. They represent children who suffer because of the conflict in which they are not directly involved. Kwa hawa wanawakilisha watoto ambao wanateseka katika migogoro ambayo wao wenyewe wanakuwa hawahusiki. So the author used the boys to show that changes can be effective today and tomorrow if children are given proper education. Kwa mwandishi katumia wahusika kuonesha kwamba ikiwa wakipewa elimu japokuwa ni wadogo wataweza wakaleta mabadiliko makubwa sana hapo baadaye. Another character which found in a book is known as Solid Majority. Kuna kundi la watu mwandishi amelipia jina la Solid Majority. Pia ni wahusika ambao wapo ndani ya hichi kitabu. Those are the ignorant of sanitation because of the ignorance, as they do not understand what Dr. Stockmann tell them about the contamination of spa bath. Hili ni kundi ambalo ni la watu wajinga ambao ubongo wao ilikuwa haijafunguka. Kiswahili cha sasa hivi wanasema wanakaza ubongo au wanakaza fuvu. Walikuwa hawataki kuelewa juu ya kuchafuliwa kwa yale maji. So the leaders use people's ignorance to impose bad politics which affect the people themselves. Kwa hiyo viongozi wanatumia ujinga wa watu kuimpose siasa ambazo ni mbaya. Kwa mwisho wa siku wanamuita Dr. Stockmann ni enemy, lakini kiuhalisia alikuwa ni mtu ambaye anawatetea manufaa yao. Mhusika mwingine ni Mrs. Baski ambaye alikuwa ni owner of the school, alikuwa ni mmiliki wa shule ambapo mtoto wa Dr. Stockmann alikuwa akifanya kazi. Now let we turn our attention on themes found in our play. Kwa sasa tuangalie dhamira ambazo zinajitokeza katika tamthilia yetu.
The first one is all about patriotism. Dhamira ya kwanza ni uzalendo, patriotism. Dr. Stockman portrayed the one who is patriotic because he loved his country. Dr. Stockman ni mtu ambaye ameonyeshwa kama mzalendo kwani anapenda nchi yake. Na uzalendo wake unajidhihirisha pale ambapo anafanya scientific discovery, anagundua contamination of spa bath na anafight kwa ajili ya kureveal truth. Na mwisho wa siku tunaona anakuwa fired from job, lakini bado haachi harakati za kupambana ili kuweza kutetea manufaa nchi yake pamoja na watu wake. Another theme which can be discussed in our book is all about betrayal. Dhamira nyingine ya kujadili katika kitabu chetu ni swala zima la betrayal, usaliti. In a society, some people tend to be royal while in reality not. Mwandishi kajaribu kuonyesha kwamba katika jamii zetu kuna baadhi ya watu wanajifanya kuwa ni watu wema, lakini kiuhalisia sio watu wema. For example, in our book, Mr. Billing, Mr. Hovstad and Mr. Aslaksen promised to support and to print the article of Dr. Stockman, and later on they turned against him in fear of mayor. Mfano, Mr. Billing, Aslaksen na Hovstad mwanzoni kabisa wanamwahidi Dr. Stockman kwamba watashirikiana naye kuchapisha article ambayo inaelezea ukweli juu ya kuchafuliwa kwa maji, lakini baadaye wanakuja wanambetray, wanakataa kabisa kuprint ile article kwa kumwambia kabisa kwamba hatuwezi tukachapisha article yako kwa kuogopa madaraka aliyokuwa nayo meya. Kwa hiyo huu pia ni usaliti. Another thing to discuss in a book is all about hypocrisy. Dhamira nyingine katika kitabu chetu ni swala zima la unafiki. In our society some people pretend to be good while in reality they are not good. Kwamba katika jamii zetu kuna watu wanajifanya kuwa ni watu wazuri mno, lakini kiuhalisia hawa watu sio wazuri. They preaching what they do not do, kwamba wanahubiri kile ambacho hawakifanyi. For example, Mr. Hovstad, Mr. Billing, they are professional journalists. They preach to support Dr. Stockman on his discovery, but later on they tend to change, they tend to turn against him. Wanahubiri kwamba Dr. Stockman tuko nyuma yako, tunakusupport. Dr. Stockman anapata nguvu, anaandika article, anapeleka wa print, lakini mwisho wa siku ana refuse kutokana na ule unafiki kwamba walikuwa na favor mayor. Another thing to discuss in our book is how the freedom of press is controlled or lack of freedom of press, kukosekana kwa uhuru wa habari. In our book, the playwright depicted that the freedom of press is controlled only by few people who have a power, especially political power or any authority. Kwa mwandishi kaonyesha katika kitabu chetu uhuru wa habari unaongozwa na watu wachache ambao wana madaraka, sana sana ni madaraka ya kisiasa au madaraka mengine yote ya ngazi ya juu ya serikali. That is why Mr. Billing, Mr. Aslaksen and Mr. Hovstad failed to print Dr. Stockman article because he lack any sign of authority, kwamba wamekataa kabisa kuprint article ya Dr. Stockman kwa kuwa waliamini Dr. Stockman hana madaraka yoyote ukilinganisha na mayor who is political powerful, ambaye yeye kisiasa alikuwa na madaraka, kwamba yeye ndiye mayor. Kwa mwandishi kajaribu kuonesha ni jinsi gani the freedom of press is controlled, uhuru wa habari unaongozwa na watu wachache ambao wana madaraka. And also another theme in a book is all about bad leadership and irresponsibility. Mwandishi ameonyesha pia uongozi mbovu na kuto kuwajibika. In our book we have leaders who they do not fulfill their duties. Mwandishi kaonyesha jinsi gani kuna baadhi ya viongozi ambao hawatimizi majukumu yao. For example, mayor is the one who knows that water has been contaminated with the virus which can lead to the spread of disease and the authority in the community. Mayor anafahamu kabisa kwamba maji yamekuwa contaminated na wadudu ambao wanaweza wakasababisha magonjwa makubwa katika jamii. But he does not take any action to serve people, lakini hajachukua hatua yoyote ambayo inaweza ikasave people. Anaacha watu wanaendelea kutumia yale yale maji. Kwa hiyo this is irresponsibility because he fight for personal interest, kwamba hii ni kuto kuwajibika, kwani yeye ana fight kwa ajili ya personal interest, interest zake tu, angalia athari za afya kwa watu ambazo zitakuja kutokea. Another thing to discuss in a book is all about ignorance. Dhamira nyingine ni ujinga ambayo inajitokeza katika kitabu chetu.
In An Enemy of the People, we see the group of people, they are named as the Sold Majority. Katika kitabu chetu tunaona kuna wahusika ambao mwandishi amewaita kama ni Sold Majority. They are completely ignorant. Wahusika hawa kiujumla ni wajinga. That is why they do not know anything about contamination of spa baths and moral decay. Ndio maana walikuwa hawajui kuhusiana na uchafuzi au wa maji uliofanyika na mmomonyoko wa maadili. Although Dr. Stockmann talks about the contamination in spa bath, they were not aware of anything. Kwamba Dr. Stockmann wakati anawaelekeza kuhusiana na kuchafuliwa kwa maji, wenyewe wakawa hawaelewi chochote. That is why they vote to him as an enemy of the people. Na ndio maana wakaja wakapiga kura kumuita huyu mtu ni enemy of the people. And also another theme in a book is all about selfishness. Dhamira nyingine katika kitabu chetu ni ubinafsi. In this play we see some selfish members of the community. In this category I include editors or printers of the Herald and also mayor of municipal authority. Katika kitabu chetu tunaona wale printers wa Herald, waandishi wa habari wote wa Herald walikuwa ni selfish, na maanisha Mr. Billing, Aslaksen and Hovstad, lakini pia Arthur Mayer. They fight for their benefit and not for the benefit of the majority, kwamba wanapigana kwa ajili ya faida zao wenyewe, lakini sio faida ambazo ni za majority, kwamba raia wote wanaweza wakazipata hizo faida. For example, a mayor failed to construct the spa bath in fear of cost. Mayor anashindwa kureconstruct, kujenga upya ile spa bath kwa kuhofia gharama. Kwamba yeye anaendelea kupata mapato pale, lakini anahofia akijenga nyingine itakuwa ni gharama. Kwa watu ni selfish. And also Mr. Billing, Hovstad and Aslaksen, they are selfish, that is why they tend to print the article of mayor. Lakini pia our members of the Herald walikuwa nao ni wabinafsi, ndio maana wakaprint article ya mayor kwa kuamini watapata chochote. Another theme in our book is all about corruption and blackmail. Tuna dhamira pia ya rushwa pamoja na matumizi mabaya ya ofisi au matumizi yasiyo rasmi ya ofisi. For example, in our book, the act of Mr. Hovstad to stop printing Dr. Stockmann article, this can be termed as a form of corruption or blackmail. Kwamba kitendo cha Mr. Hovstad, Billing and Aslaksen kufeli kuprint ile article ya Dr. Stockmann tunaweza tukaita kama ni corruption au blackmail. Blackmail maana yake ni kutumia ofisi ambayo sio yako. Here mayor tend to use the office of printers as it his own. Kwamba mayor ametumia ofisi ya wahariri kufanya kazi yake kwa kutumia madaraka yake. Kwa hapo amefanya blackmail au amecorrupt wale members of the Herald. Another thing to put into discussion is all about woman status in the society. Dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. In An Enemy of the People, there is only two women, namely Catherine and Petra, as seen in two women have been portrayed. Kwamba katika kitabu chetu wanawake ambao active kabisa walioonyeshwa ni wawili tu, ambaye ni Catherine pamoja na Peter. The two women have been portrayed as the revolutionists and active members of society, kwamba wanawake hao wameonyeshwa kama ni wana mapinduzi lakini ni active member katika jamii zetu. This is because they are active as they support Dr. Stockmann. Although Catherine was first afraid of supporting her husband, she later decided to support him. Japokuwa Catherine mwanzoni alikuwa anaogopa kumsupport mumewe, lakini baadaye alikuja akamsupport. Kwa watu wote wawili wameonyeshwa ni kama mashujaa. Like her father, Petra also have been represent someone who believes in truth. It seems Petra is patriotic. Petra pia anaamini katika ukweli, lakini pia ni mwanamke ambaye amechorwa kama patriotic, yani shujaa. A love of her country, yani anapenda sana nchi yake. She is used to show education of women act as an example tool to liberate women, kwamba ametumia kuonesha nafasi ya elimu kwamba inaweza ikatumika kumkomboa mtoto wa kike. And also woman portrayed as the one who is dynamic. Lakini pia mwanamke ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ni dynamic, yani anabadilika. Mfano, mke wa Dr. Stockmann mwanzo alikuwa anashindwa kumsupport mumewe, lakini mwisho alikuja akasema, "From now I'm going to stand by you, Thomas," peji ya 67. Kwa mwanamke ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ni dynamic. And also woman portrayed as the one who is conscious. Mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu ambaye anajitambua. For example, in our book, Dr. Stockmann wife says, "Why should they turn against you like that?"
Anashangaa kwa nini hawa members of the Herald wamegeuka kwa namna hii. Kwa Dr. Stockmann wife was conscious on what going on in the Herald, kwamba alikuwa anaelewa kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale Herald, kwamba wale watu walikuwa wanamfanyia ndivyo sivyo mume wake. Now let's turn our attention on language used in our play. Kwa sasa tuangalie lugha iliyotumika katika tamthilia yetu. The language used in our play is very simple. Lugha iliyotumika katika kitabu chetu ni rahisi, ambayo ukikaa ukisoma ukituliza akili waweza ukaielewa. And also there are figure of speech and other techniques which are being employed. Kuna tamathali za semi na baadhi ya tekniki mbalimbali ambazo waandishi wamezi employ. For example, we have symbolism. Kuna symbolism zimetumika kwa kiasi kikubwa. For example, in this play we have things which is tend to present something else. For example, spa bath. This used to stand for people's life in societies. Kwamba spa bath imetumika kuwakilisha maisha ya watu katika jamii. It means katika jamii zetu tunavyoishi, wapo watu wamekuwa contaminated, yani wamekuwa wamepumbazwa. Kwa spa bath ina symbolize people's life in a community. And also stones which were collected by Dr. Stockmann used as a symbol of optimism. Mawe yaliyokuwa yakikusanywa na Dr. Stockmann baada ya kukuta nyumba yake imebomolewa, imepigwa vioo na mawe na watu waliokuwa wakimuita enemy of the people. Yale mawe aliyokuwa anakusanya yametumika kama ni symbol of optimism, kuwakilisha matumaini, kwamba aliamini kwamba yale mawe baadaye atakuja kutumia kuwafundishia watu kwamba nini kilitokea ili waweze kufanya mapinduzi hapo baadaye. And also hat and stick are used to symbolize the authority. Ile kofia pamoja na fimbo aliyokuwa akitumia meya imetumika kuwakilisha madaraka au mamlaka. And also relying pipes used to symbolize changes. The pipes zitumika katika kitabu chetu zimetumika kuwakilisha changes, yani mabadiliko. It seems the playwright wants society to change from one stage to another or from darkness to brightness. Kwamba alitaka jamii ibadilike kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka gizani iende kwenye mwanga. And also we have iron which has been employed, lakini pia tuna kejeli ambayo imewakilishwa katika kitabu chetu. The iron we see right in the title of our play, kwamba iron kejeli tunaiona kwanza kwenye title of our play. The title talks about an enemy of the people, kwamba ili jina la kitabu linazungumzia enemy of the people, but when you read indeed, Dr. Stockmann is not deserved to be called as an enemy of the people. Ukisoma kiundani, huyu Dr. Stockmann alikuwa sio mtu ambaye angeweza kuitwa enemy of the people. He was a friend of the people kwa sababu alikuwa anaelezea ukweli. Kwa hiyo title ni irony, kwamba irony, what is said means the opposite. Kwa an enemy of the people, opposite yake ni friend of the people. Kwa Dr. Stockmann alikuwa ni friend of the people. Another figures of speech which employed in a book is all about simile. Simile is employed in various forms. For example, in our book, in page 46, the playwright says, "Everywhere fall like a sledgehammer." Because the word like tend to create simile. And also hyperbole. Hyperbole has been used in our books. Idioms also have been employed. For example, the common idioms in our book that which used in page 19 when the playwright says to hit the nail on the head. That is all about idioms. And also proverb had been employed in a book in various forms. For example, the poet say the strongest man in this world is the one who stand alone. Ukurasa wa 144 in a proverb, huu ni msemo. And also there is the use of dramatic device. Mwandishi pia ametumia device ambazo ni za kidrama. For example, he tend to use suspense when Dr. Stockmann being congratulated for his discovery. It creates suspense, kwamba kitendo cha Dr. Stockmann kusifiwa kwa ule ugunduzi aliofanya kwa inatengeneza taharuki ya mshangao kwamba kwa watu wengine, je, nini kitakachokuja kutokea mbele? And also dramatic irony has been employed. What do we mean by dramatic irony? Tunamaanisha nini tukisema dramatic irony? This is technique where the viewers or readers know something that one character does not know in a story. Kwamba hichi ni kitendo ambacho sisi wasomaji wa kazi ya fasihi kuna kitu tunakijua, lakini mhusika aliyopo ndani ya kitabu hakijui. Kwa mfano pale Dr. Stockman alivyoingia Herald, Meya alikuwa akajificha. Sisi tunajua, lakini Dr. Stockman hajui. Kwa kile kitendo kinaitwa ni dramatic irony. Kwa unazidi kusoma na kuenjoy. Mpenzi msikilizaji, usahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu. Natumia Teacher Hassan Lemunje pale YouTube. Pia natapatikana kwa namba za simu za 0769 010272 au 062225 48 220. Asante sana kwa kunisikiliza.